Anza na magazeti ya michezo kama ilivyo kawaida yetu, na mbele yangu hapa na gazeti la Mwanasoka. Habari kuu ni jeuri ya fedha Simba. Simba yavuna wawili challenge. Kavumbagu asema Simba wakija poa tu. Mgosi awapa matumaini Simba na Majwega moto. Kerr ampa mkataba kiboko ya Yanga na Kiongera apewa jezi ya Pape Ndao. Striker Uganda ajileta Msimbazi. Matola apata ulaji mgodini. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Mwanasoka ni Sergio Ramos aomba yaishe Real Madrid na Jose Mourinho apata kigugumizi kwa John Terry. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni kwamba Simba yavuna wawili challenge. Ni habari nyingi ambapo tumeziona katika ukurasa wa kwanza, na vile vile katika ukurasa wa tatu habari ni kama nyingi tulizoziona katika ukurasa wa kwanza, ila ni kwamba Matola apata ulaji mgodini, Simba yaishtumu Vitalo kumbania Mavugo, na Mgosi awapa matumaini Simba na Majwega moto. Freemason yatajirisha watu Arusha. Haya ni makala nyingine hiyo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka ambapo habari kuu ni nitarudi, Gerrard aota uokocha Liverpool. Na mengine ni matangazo tu yaliyosheni katika ukurasa huu. Gazeti lingine la michezo ni Spoti, Mwanaspoti.
Ni Mwanaspoti ndo ninalo hapa pamoja na burudani. Kwenye gazeti Mwanaspoti, mzungu Yanga iko akili mingi, Aveva kuna kichwa. Hapo ameandika kwa kama wanavyoongea wazungu, iko akili mingi, kama vile ambavyo Wahindi wanasema Sabani.
Anakotwa
Unajua kuna jina la Shabani lishabadilishwa siku hizi ni Sabani.
Naam.
Kwa mzungu Yanga iko akili mingi, Aveva hakuna kichwa. Kwa wanachokiandaa Simba mtakoma ubishi, ngojeni kidogo mtaelewa. Mavugo asema Simba zubaeni mchekwe. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Tukiingia katika kurasa za ndani, kwa wanachokiandaa Simba mtakoma ubishi, kama tulivyoona katika kurasa wa mbele. Joshua akomaa Yanga, Azam FC waanza kazi Chamazi. Ukurasa wa 3, mzungu Yanga iko akili mingi, Aveva hakuna kichwa. Na katika dakika 90 Yanga sasa safi Simba, beki atua Mbeya City kwa mkwara. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti, hii ni hatari, Messi, Neymar, Suarez wafunga mabao 120 mwaka 2015. Gazeti lingine la michezo nilionalo hapa ni burudani. Ukurasa wa mbele, habari kuu, wamekwisha, Pluijm aibua mbinu mpya Yanga Sports Club. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Mganda azivuruga Simba na Azam FC. Mourinho Diego Costa wamaliza bifu. Hatuna taarifa ya uchaguzi Yanga. Katika Klopp arudisha kicheko Liverpool. Habari kamili ni ukurasa wa 12. Tukiingia katika kurasa za ndani, gazeti la burudani, wamekwisha, Mourinho Diego Costa wamaliza bifu. Hatuna taarifa ya uchaguzi Yanga. Ni katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania Mwesigwa Celestine amesema hana taarifa yoyote kuhusu uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga. Mganda azivuruga Simba na Azam. Katika ukurasa wa 3, Boko Maguri wa Mtesa Kibadeni, Matola kuibomoa Simba, Mbeya City yataka watano, Hassan Dilunga apigwa stop. Polisi Moro Burkina Faso kupigwa tafu. JKT Ruvu ya saka watatu. Ukurasa wa mwisho gazeti la burudani, Platini kufungiwa maisha, hajakomaa, Gerrard kurudi Liverpool, na 50 Cent kuhamisha makazi. Habari kamili ni ukurasa wa 20. Mohamed, una gazeti la
Hapa mkononi ni
Nafikiri ni Sauda, ni Sofia.
Sofia
hapa mkononi na gazeti la Uhuru ukweli daima linasema kwamba Majaliwa amaanisha agoma kula akijadili mradi wa mabasi ya haraka, atinga kabla ya muda, wajumbe wa taharuki, ole wake atakayewatoza wanafunzi michango, na watumishi wa umma zaidi wafutiwa safari, mikutano, semina za ndani kuendesha kwa video, utumishi apiga marufuku safari bila idhini ya katibu. Wadaiwa sugu wa Kinondoni hawa hapa ndani kuanzia ukurasa wa 4.
Na katika kurasa za ndani, kemikali nyingi zapitia bandari ya Dar es Salaam, hiyo amesema Profesa Samuel Manyele. Na katika kurasa ya tatu, Papa Francis atua Kenya, Kenyatta atangaza leo siku ya mapumziko. Katika kurasa ya nyuma kabisa, Azam kuishtaki Simba na Kibadeni anasema hapa kazi tu. Na katika gazeti la Mwananchi,
Nafikiri kabla tujaenda kwenye hilo, ningekupata zamu mimi ni angalie gazeti la Nipashe kwanza, ambapo
Mohamed Samani, hapo kuna hii swala la watumishi wa umma zaidi wafutiwa safari. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tunakizungumzia pale kwenye usafi na nini, ambao tarehe 9 watu watafanya usafi huo.
naam.
Kuna swali moja jana watu walikuwa tumekaa tunazungumzia swala hilo. Ina maana hawa watendaji kabla rais hajatoa tamko ni kwamba walihitaji nguvu ya kusukumwa kwa nyuma ndio wafanye vitu vile? Ni kwamba wajibu wako wewe hujui, unatakiwa kufanya 1 2 3 mpaka mtu wa nyuma akusukume.
Ndio sasa ndio tuanza kuwajua hata maafisa afya wa maeneo yetu ni kina nani. Siku zote tulikuwa hatuwajui, na inapotokea unamjua basi ni kwamba mmemwaga maji nje.
Na
Ndio wanavyofanya maeneo ya kwetu, unamwaga maji nje, wanakuja kwa fujo nyingi, wanataka 50,000, kwa nini mmemwaga maji nje? Ambapo jirani kuna sehemu wamelundika matakataka ambayo mpaka yashaanza kunuka, hawendi kwa kuwa wakifika pale wakishapokea chochote wanasahau. Yaani ni watu ambao walikuwepo kwa ajili ya masilahi yao tu.
katika habari ya asubuhi hapa, katibu mkuu wa Wizara ya Afya najiuliza pengine ameshtuka usingizini hivi karibuni kwenda kutaka mazingira yasafishwe haraka moja.
binafsi.
Lakini tunaangalia katika baadhi ya miji hapa Tanzania, kuna mji mimi na usifu kwa usafi kama Moshi mjini, ndio ni pasafi sana. Kwa nini Dar es Salaam tunashinda? Kwa sababu ya population, kwa sababu ya nini? Mji kama Mwanza wamejitahidi,
Nia hakuna ya kuwa wasafi, ndio sababu kubwa zaidi.
na hatutaacha kuumwa kipindupindu kwa sababu hiyo.
Wakati wa kampeni zilipokuwa zinaendelea zinaanza au mwanzoni pale, ikawa maeneo ya kwetu umeme unakatwa katwa sana. Baada ya Magufuli kuzungumzia hilo, umeme hali ikarudi ikawa nzuri sana. Ghafla Magufuli, Rais Magufuli, kwa sasa nafikiri bado hajarudi kutoka Dodoma. Tatizo la umeme limeanza tena maeneo ya kwetu. Yaani nyumba hiyo hiyo moja unakuta sehemu moja kuna umeme, sehemu nyingine hakuna umeme. Mtaa huo huo unakuta majumba mengine umeme unawaka, mengine hakuna.
Mohamed, unakuwa kwenye line ambayo haina umeme.
Sasa
Kuna line mbili tofauti.
Ndio kwa nini sasa
Unakuwa
ndio
Rais ameamuru watu
line ambayo haina umeme.
si msaada tunapewa, tunalipia hizi huduma.
tuachie umeme
Unaona? Sasa ndio mambo kama haya. Yaani kwa nini mpaka mtu hawezi kufanya kazi yake mpaka yani asukumwe tu?
hapo?
Na jana kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp nimeona, nilikuwa naona orodha ya wadaiwa sugu wa Kinondoni. Ilipita sana ile orodha na kiasi cha pesa ambazo wanadaiwa. Mwanzoni nilijua ni habari za kwenye mitandao ya kijamii, lakini naona pia hata kwenye gazeti la Uhuru wameandika wadaiwa sugu Kinondoni hawa hapa wamo Rostam Aziz, Yona, Jitu Patel, Oilcom na Basil Mramba. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambazo mimi wakati nachangia na wenzangu nikasema kama kiasi kile cha pesa kitalipwa, basi Kinondoni itakuwa ni sehemu nyingine tofauti, kwa sababu ni mamilioni ya pesa watu wanadaiwa na hawalipi.
Sasa tunadaiwa kuendana na majina na title zetu,
Kwa hivyo kwa nini wasilipe?
Unadaiwa kulingana na kile ulichokitumia, kwa sababu hawa ni wadaiwa ambao wanadaiwa mamilioni ya pesa wakialimbikiza, na ina maana katika kukusanya kodi, ndio maana katika habari moja tuliwahi kuifuata Kariakoo ni kwamba wauzaji wanalalamika kwamba sisi tunafuatwa ni wadogo wadogo ambao tunalipa kodi, na walipaji wadogo wadogo hawasumbui.
Na ni kodi ndogo zinazo
Wanaosumbua ni wale wakubwa.
maana kwa kiasi cha pesa unachodaiwa unajiuliza kuna kiwanda.
Ni muda mrefu unakuta.
muda mrefu pia.
Unajiuliza, je, ni kiwanda?
Haya, tuna gazeti la Nipashe hapa ambapo habari kuu ni mabilioni aliyokoa Magufuli, haya hapa. Alafu na kuna picha katuni hivi ya anayefanana na Magufuli na anayefanana na mwananchi ambaye ndio atafaidika zaidi na haya mabilioni. Fedha hizo zinaweza kujenga zahanati 1819, viwanja viwili vya soka kama uwanja wa Taifa, madawati 909,700, mabati milioni 6, mifuko ya saruji milioni 6 na visima 6,000 Na 65.